Baada ya kufutilia mbali leseni za watengenezaji pombe katika kaunti ya Tharaka Nithi, gavana wa kaunti hiyo Muthomi Njuki ametoa mwongozo wa jinsi aina mbalimbali za maduka ya pombe zitakavyoendeshwa na mji utakaopewa leseni. Katika mkutano na kamishna wa kaunti Robert Komora, Njuki amesema miji 16 pekee katika kaunti hiyo ndio inakidhi mahitaji ya kuendesha baa na mikahawa, na huku miji minne pekee ikiwa imekidhi mahitaji ya kuwa na vilabu vya burudani hadi usiku. Alisema hatua aliyochukua kukabiliana na uuzaji wa pombe inalenga kupunguza unywaji wa pombe haramu.
Ukipata kabaa kwa kijiji inatumia pombe ama inauza pombe kabla ya saa 11 na inaitwa on bar, ujue hiyo inakiuka sheria na usiulize kitu yoyote. Ukiona hiyo yote kila kitu imefagiliwa na kumefungwa na mtu amepelekwa kotini. All the forces ya Kenya au wote tuko pamoja na wao, hii pombe katika Tharaka Nithi County ya haramu mpaka iishe. So the greed of getting rich through selling poison to our people has to come to an end in Tharaka Nithi County.